Habari yako?
How are you?
Unatokea wapi?
Where are you from?
Ha? Unatokea Kilimanjaro?
Ndio, ndio.
Hmm? Unaitwa nani?
Zaituni.
What's your name?
Zaituni.
Zaituni.
Unamfahamu huyu?
Do you know him?
Eh?
Ndio.
Unamfahamuje?
How do you know him?
Ni mchumba wangu.
Mchumba wako?
Is your fiance.
Mnacheka nini? Si tunaongea na mchumba wa mtu.
And why are you laughing? I'm speaking to somebody's fiance.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
mapenzi yako
mapenzi yako
let your will
yatimizwe.
be done.
yatimizwe.
Thank you.
Asante.
Mshike mchumba wako basi.
Hold your fiance's hand.
I say, unabeba mambo mazito.
You carry heavy things.
Ha?
Kweli.
Unabeba
Mambo mazito
You carry heavy things that
ambayo baba yako hawezi wala, yani hakuna mtu yeyote anayeweza kuyabeba.
nobody can help you.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
You understand?
Ndiyo, ndio.
Eh. Yaani unalemewa na mzigo ambao hakuna mtu anayeweza kukusaidia.
You overwhelmed with the burden that nobody can help.
So hata kama uniamini, inabidi tu uniamini ufunguke kidogo.
Even though you do not trust me, you need to trust me so as you can be freed up a bit.
Nakuamini wewe.
Sawa eh?
Ndio, ndio.
Eh, ili tutengeneze maisha.
So as life can be molded up.
Sababu ulishapanda basi.
Because you have taken the bus already.
Huyu mtoto ana kesi.
This child has a case.
Yeah.
Ana kesi ambayo
He has a case that
ni nzito.
is so heavy.
Ndio baba.
Na hii ni kwa sababu ana akili,
And this is because
amezaliwa na akili ya kipekee.
Kweli baba.
he's born with
Amezaliwa sio ya kusomea, amezaliwa na uwezo.
Okay.
Si unakaona hivi?
Ndio, ndio.
born, she's born with ability, great IQ.
Lakini sasa
But then
anabebeshwa vitu ambavyo
Ndio.
she's meant to carry things that do not match her.
haifanani na yeye.
Okay.
Na hichi ndicho kinachokusumbua kwa sababu huwezi kumwambia mtu yeyote.
And that is what bothers you because you can never tell any person.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Such man of God.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Kabla sijafanya chochote,
Before I do anything,
cha kwanza
Ndio.
the first thing
na cha maana,
Ndio.
and important,
mruhusuni Mungu
Ndio.
allow God
apate njia ya kuwatawala.
get away, dominate you.
Naruhusu.
You know why?
Najua kwa nini?
Kwa sababu kinachomtesa huyu
Because what torments her
Ndio.
ni damu.
is blood.
Ndio.
Yaani iko hivyo.
It is so.
Ndio.
Kwa njia pekee ya kuishinda
The only way to
Ndio.
ni damu ya Yesu ipate makao katikati yenu.
overcome the blood of Jesus who have dwelling within.
Amen.
Damu ya Yesu ikipata makao,
Your When the blood of Jesus gets dwelling,
Oh yes.
maana yake hawatawapata
that means they won't get.
Watutupata.
tena.